Ni wewe ndio kujua huyu yuko.
Hakuna mahali mtu anaenda, tunaishi hapa wote sababu saa tushajua ukweli wote.
Nasema mtaenda kuanza yenu, si hapa. Unaishi na nani hapa? Anaishi wapi? Kwa nyumba ya nani?
Si, tunaishi hapa mpaka yeye pia apate kwake.
Kwa nyumba ya nani?
Na mimi siko ready kukaa na huyu.
Naona Rafa hao wanijui.
Mimi siko ready mimi kukaa na huyu.
Wacha nikuje, naona mnijui vizuri nyie.
Mama Collo, unaenda wapi?
Mimi siko ready kukaa na huyu.
Ingia.
Wewe ndio unasema ni mwanaume.
Sasa wife tu ni mwanamke kweli?
Kumaanisha kuna wife 1, kuna wife 2, kuna wife 3.
Tu. Labda mpaka 5.
Hapana, nimemsave tu hivyo hivyo, ndio rahisi kukumbuka.
Msave tu hivyo. Acha unajua hataki kusema, acha tuingie kwa messages.
Eh. Huyu baba ataniua haki.
So nadhani sasa umeshamaliza na simu ama bado?
Huyu
Sijaingia kwa messages. Hiyo tu, hiyo ndo hiyo wife 2 ni yenye nimepata umepin hapo juu. Sijaangalia tu hizo zingine. Hiyo wacha sasa niangalie hiyo message. Mimi hata sitaki kuangalia.
huyu ataniua haki. Hata labda niende nikapime, labda niko na PV2.
Wacha tu Mama Collo.
Eh.
Mama Collo, kitu yenye iko, wacha tu tuangalie kwanza hiyo message yenye ya wife 2 kwanza.
Yaani baba Collo kumbe uko hivyo. Hey, mimi sijajua kwa kweli. Nakaa tu hapa kama fala. Kumbe uko na hey, wife 2.
Haya, wife 2 akamtext.
Wife ni jina tu. Kwani hujaisikia mtu anaitwa hivyo?
Mimi sijawahi sikia. Wife 2.
Ah,
Wife labda hey.
Mama Collo, sikiza hapa, huyo wife 2 alimtext ilikuwa saa 3:34 usiku. Jana ilikuwa Sunday, jana. Akamwambia hello daddy. Wife 2 ndo akamtext. Wewe akasema yes my darling, unasemaje? Wewe wife 2 akamwambia mbona hukuja leo? Baba Collo alitoka jana.
Alitoka.
Huyu akamwambia kumaanisha alienda kwingine. Huyu akamwambia mbona hukuja leo? Wife 2 akamuuliza. Aya akasema hapana, leo nimekuwa church na tulitoka late. So singeweza kukam. So huyo wife 2 akamwambia si unajua mimi saizi nimechoka and nakuhitaji hapa karibu yangu because naweza enda OC anytime. Uko na mtu mgonjwa?
Hey. Hai.
Naweza enda OC anytime.
Baba Collo.
Huyu akamwambia usijali, gari iko. Anytime unanitaka, anytime unanitaka
Sema.
si ulikuwa simu ndio mlikuwa mnataka.
nitakuja.
Baba Collo unanifanyia hivyo kweli?
Si uache kwanza amalizane na simu.
Unanifanyia hivyo? Unanifanyia hivyo kweli?
Huyu wife tu
Hey.
Mm?
ni mgonjwa ama ni nini? Uko na mwanamke mwingine nje?
Mm. Wife tu
Mama Collo tulia, tulia Mama Collo. Tulia Mama Collo.
ni msichana anaitwa hivyo. Hiyo ndio jina yake.
Jina aje?
Anaitwa wife tu.
Mama Collo tulia tu, Mama Collo. Tulia tu, tulia tu. Tulia tu, mambo itakuwa tu sawa. Tutajua huyu ni nani.
Na ndio maana nimwambia hizi unajua
Baba Collo fanye vizuri.
mali mlipatana na Mama Collo
Mama Collo tulia. Tulia.
Hey, Baba Collo.
mliamua kukuja kuharibu hii ndoa yetu.
Hapana, hapana.
Ameniua hakika.
Baba Collo ufanye vizuri. Mimi hata mimi sijafeel poa.
Na sasa mimi nimewakataza mambo ya simu yangu, mmeingia kwa simu yangu.
Kama hii ni huyu wife tu. Kumaanisha
Mama Collo unasema ako na pressure, ndio tena umemuongezea pressure.
Mama Collo tulia, usilie kwanza tutatatua hii maneno. Baba Collo ni kama hakutaki mazuri. Baba Collo hakupendi.
Mimi mmeniambia nikiwapea simu mtakuwa sawa. Sasa ndio hiyo simu.
Na nikiangalia huyu msichana anasema sijui amechoka.
Mm.
Na anasema mambo anakwenda OC anytime. Mama Collo tulia tu, sikiza tu chenye inaendelea. And I'm very sorry, mimi nimekuja hapa lakini najua naharibu lakini poleni.
Maliza tu na simu, pia mimi nita explain sasa everything.
Unajua
Mimi baba simtaki.
Mama Collo.
Wacha tu tuachane, mimi sitaki.
Mama Collo, huyu msichana ni anasema huyu msichana ni yani anasema ni mgonjwa, amechoka.
Sitaki.
Mama Collo, chenye mimi najua mtu akichoka ni mtu mwenye ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Unaona? Huyu anamwambia asijali, gari iko. I'm call anytime atakuwa hapo. Unaona?
Ndio maana hata mimi hataki kunipandisha kwenye hiyo gari. Anapandisha tu au malaya.
Baba Collo, haufanyi vizuri. Gari ni ya familia yako.
Anipandishi ngama baba Collo, nataka nipeleke mahali fulani. Hapana, nataka kwenda kazini. Sijui nimeitwa na bosi, sijui nini. Huyu baba ana tabia mbaya sana. Yaani sijajua kama ako hivyo. Sijajua kabisa yani.
Mimi hata sitaende hiyo mambo na
Sijajua.
Mama Collo,
Sitaki ni mama Collo nikupe pressure.
Mimi nimekoma, mimi nimekoma.
Sitaendelea kusoma hizo chat za huyo wife tu. Sitaendelea kusoma. Juu hiyo ni pressure tu nitakupea mama Collo bure.
Huyu baba anataka kuniua kwa kweli.
Kwa nini unataka kuoa mama Collo?
Anataka kuniua nakwambia, amechoka na mimi.
Umechoka na yeye ama nini?
Amekwambia nishamwambia nimechoka na yeye atoke.
Amechoka na mimi. So nasikia venye amesema eti niende nyumbani nikapumzike. Kwa hiyo ni kama
Si
Nafasi.
ashapanga, nikitoka tu hivi aingize mwanamke. Sasa mimi sikiza alafu.
Makolo hapa ni kwako, siwezi lete mwanamke kwako.
Mimi nataka kama nataka mimi toka, maana yake mwanaume sijampata hivi. Kama anataka ako na wanawake zake, yeye atoke.
Ndio nasema mimi hata nikiamua nataka kukuwa na mke mwenza, kukuletea mke mwenza, siwezi mlete hapa kwako.
Wewe ndio utatoka kwa hii nyumba. Nakwambia kwa hii nyumba utaishi na amani. Hapa kwangu utakaa.
Na mimi pia
Sikukupata hivyo. Nakwambia hapa kwangu utakaa, utaenda kuishi na wanawake. Maanake sikumpata hivi na mimi niko mpaka amenivalisha pete.
Mlianza naye chini.
Tunalala chini, tunatumia stove. Saa hii anaona amepanda, anaona mimi sina maana. Mimi ni fala, mimi mjinga.
sasa unataka kunishusha. Ufurahii nikipanda.
Nakwambia hivi, fanya hivi. Wewe ndio utatoka. Sasa nilikuwa nataka kutoka lakini sitatoka. Maanake sasa nataka nitoke ndio aingize mwanamke. Sasa wacha nikwambie. Hiyo mimba mwende mlelee huko mahali mlipatana, si hapa.
Sasa mimba tena imetoka wapi?
Hey. Sasa akisema yeye ni mgonjwa, alafu amesema nini hapa?
Si, amechoka. Kwanza
Si mtu anaweza fanya tizi amechoka,
hapana,
Oh, hey.
anaweza fanya mazoezi amechoka.
kulingana na message ya huyo msichana amesema amechoka na anytime anaweza hitaji kwenda hosi. So unafaa kuwa karibu. Ukamwambia gari iko. So anytime wewe anakuhitaji,
Sasa hiyo inamaanisha ako mjamzito.
obvious hajasema yeye ni mgonjwa.
Na mbona mna conclude hapo?
Na mimi namwambiaga niongeze pesa ya biashara, hataki, ananiambia subiri subiri. Kumbe ana wanawake huko anawapea.
Must nikwambia wewe nataka ukae hapa. Sitaki wewe kitu yote unataka wewe unanitisha.
Wewe ndio utatoka kwa hii nyumba, wacha nikwambie. Hii nyumba hakutakuwa na amani hapa. Sikufichi.
Kutoka kwangu hapa haina suluhisho.
Hakutakuwa na amani.
Unajua?
Na, mimi nakuomba utoke tu pole pole.
Wewe ndio unaweza kuwa umechoka na mimi, lakini watoto wangu hawajachoka na mimi.
Utoke tu pole pole. Mimi ukika nitakuwekea sumu.
Collo ananihitaji.
Mimi nitakuwekea sumu. Toka tu pole pole.
Si bora uta explainia watoto kwa nini baba yao alikufa.
Maana toka tu pole pole. Maana yake hana haja na mimi. Huna haja na mimi.
Alafu sasa umesikia na umesikia.
Toka tu pole pole.
Sasa next time akikuita usikuje sababu umesikia. Sasa kuanzia saa hizi hata maji siwezi kunywa kwa hii nyumba.
Usikunywe. Mimi nataka utoke kwa hii nyumba.
Sasa unajua mimi sasa sielewi kitu yenye iko mama Collo. Mimi naona tu jambo mzuri ni tupige huyu msichana huyu mwenyewe. Tunaona
Sasa hiyo tena uta complicate vitu.
tunataka tu
Venye tumeshafikia hapa nimewapea simu.
huwezi haribia
Sijui kama sasa naweza rudishiwa simu.
na mpaka nichukue namba yake.
Hata alafu siku nataka utakuja siku nyingine twende nipime. Uhakikishe kama niko na ukimwi ama niko sawa.
Unajua baba Collo, jambo lingine ni hatuwezi kupea simu kwanza kabla tujakol.
Huyu baba atakuwa ameniambukiza hata ugonjwa.
Huwezi haribia mama Collo maisha yake na wewe pia ujibambe bado huku kwingine na watu wengine.
Mama Collo sijamharibia maisha yake. Mama Collo nilimpata akiwa msichana mdogo.
Mpaka sasa sasa umeona amezeeka, unataka
Mpaka saa hizi tuko na yeye. Mimi sijawahi mwambia mara umezeeka ama sijawahi mwambia nini.
sasa sasa unaona sasa unaona
Na sasa mbona unaona wanawake wengine wa nje?
Tunakuaga tu.
Mbona unatafuta wanawake wengine wa nje?
Sasa tangu wewe uingie kwa hii familia ndio vitu zimeanza kuenda. Sasa bado sijajua nia yenyu haswa.
Huyu ameingia, ni Mungu ndo amemtuma hapa. Ni Mungu, si binadamu, ni Mungu ndo amemtuma hapa.
Hata mi bado niko kujua kama ni Mungu pia mi ndajua tu, na kama ni mpango zenyu za kando pia ndajua.
Mpango za kando gani?
Si labda
hakuna mpango.
Zipi?
Hakuna
unaona unakimbilia kusema nitatoka kwa hii nyumba.
Mi unaona tangia nimefika hii Kenya.
Ndio ifike useme, ndio ifikie mahali uanze kuniambia nitatoka kwa nyumba yangu.
Hii Kenya, tangia umenichukua nimekuja hii Kenya. Mimi sijawahi tembea na mwanamume zaidi yako. Sijawahi, Baba Collo. Sijawahi. Hata ukitaka tushike Biblia tutashika. Sijawahi.
Baba Collo unatuaibisha sisi kama Wakenya bwana. Nini unafanya bwana?
Mimi wewe tu ndio unaniaibisha.
Mimi sikuaibishi.
Saizi hata
Mimi nakuanika.
Sikuwa najua kama ubaba ako hivi.
tukilete hata third party hapa itakuwa ni wewe ndio unaharibu hizi vitu. Wewe ndio unaharibu.
Mimi naharibu aje na niwe ndio kila kitu ni yeye ndiye ameharibu. Si unaona? Mwanamke kumaanisha huyu unajua huyu ni mwingine. Si ule msichana alikuja na hakuwa na mimba.
Si yule msichana hana mimba.
Kumaanisha huyu ni mwingine.
Mnajua aje ule ana mimba?
Kwa hiyo hata yule ako na mimba labda ni ndogo.
Si mnajua nyinyi ndio mnajua, mnaniambia ule ana.
Oh.
Sasa mimi nashindwa.
Hebu mpigie alafu ya akuje. Mpigie msichana akuje.
Mnapima aje hizi vitu?
Mpigie huyo msichana akaa.
Message tu ndio imetufanya tukajua. Wacha tu tuone. Tutajua ukweli wa mambo. Baba Collo chenye unafanya ufanye vizuri.
Yaani nilikuwa namwamini huyu baba.
Ufanye vizuri.
Sikuwa najua kama anaweza nitendea mambo kama haya kwa kweli. Sikuwa najua. Ndio maana wanawake tunaambiwa tusicheke wale wanawake wako single mother nje. Wanateseka na watoto. Chanzo ni hii. Mwanaume labda hata akuachia hata pesa ya chakula, akuachia, lakini mwanamke wa nje anampea kila kitu.
Baba Collo hujafanya vizuri. Mama Collo, wacha tu niweke credit niweze kucall huyu msichana. Kama anaweza fika, hata tuko radhi kumlipia hata pikipiki afike.
Hata pikipiki. Tamlipia.
Niko sure hawezi kosa. Sitamwambia kwamba ni huyu, nitamwambia tu akuje mahali fulani tukutane na yeye ndio sasa tuweze kumfikisha hapa, si ndio?
Sawa.
So guys, msitoke, msiende popote, wacha tujaribu kupiga huyu msichana, huyu wife tu aweze kufika hapa ndio tuweze kutatua hii maneno. Tujue kama baba Collo ndio anatoka na huyu au wanawake wake nje, waachie mama Collo nyumba ama mama Collo anatoka. Sasa wao ndio wataamua. Mimi siko saidia mtu yote, lakini I feel for the pain yenye mama Collo ana feel saizi. Sio poa chenye ana feel. So even you guys chenye iko mnaonaje? Lazima tusolve maneno iishe and iishe kabisa.
Alafu unajua Mama Collo na mimi tulikula kiapo. Na Biblia inasema kenye Mungu ameunganisha binadamu mwingine ama kitu yoyote isitenganishe. Sasa mambo ya kuenda, mi sitaenda mahali. Mama Collo pia haendi mahali. Tutabaki tu hapa. Hivyo ndio mimi najua.
Sasa hata kama tumeapa kiapo, na mbona wewe unanicheza nje? Mbona unanicheat?
Sasa
Mbona unanicheza?
kiapo inakuwaga ni for better for worse. So kama kuna time za worse pia tuna solve. Sasa ikifika time ya for better pia tuna enjoy wote.
Sasa tuseme saizi.
Sasa mimi ni binadamu, si ndio? Naweza kosea, hata yeye anaweza kosea.
Mimi sijakukosea.
Mbona tusikae chini?
Mimi sijakukosea.
Sawa, mimi nimekukosea na nilikwambia ile siku nilikukosea, tukakaa tukaongea.
Mimi sijakukosea.
Wewe mbona hutaki kutoa hiyo kitu kwa roho yako?
Na hiyo wife tu ni nani?
Huyu nimewambia ni mtu anaitwa hivyo.
Si sawa, wacha apigiwe simu akuje.
Sasa hiyo time yote si tufanye kitu ya maana.
Wacha apigiwe simu aje. Wacha tu apigiwe simu aje. Wacha tu apigiwe simu aje.
Hiyo for better for worse ni kama saizi hiyo worse ndio imefika. Better iliisha.
Na si tu solve hiyo worse,
Hiyo worse
Hapana,
turudi kwa better.
imefika ndio tunajaribu tusolve hiyo worse saizi.
hapana.
Sawa.
Wacha apigiwe simu aje.
Better iliisha.
Masaa yangu itafika na mtaona nikaa natoka bure.
Hakuna masaa. Hapa hakuna kutoka.
Hapa usitoke.
Hapa kama unataka tuuane tutauana. Hapa hakuna kutoka.
Usitoke. Hapa hata hakuna mwenye anauana, lakini sasa usitoke. Acha tumalize tu issue. Kama unataka mama Collo abaki hapa,
Unajua Mama Collo anasemaga maneno zingine. Sijui kama anasemaga tu zimetoka,
hapana, akona machungu, mimi namuelewa. Akona machungu. So wewe acha tu tumpigie. So guys, acha tuweze kumpigia, so we will be back when she is here. Guys, welcome back again. Tuko hapa basi tulishamcall wife 2. Sijui jina lake lakini tunajua kama wife 2. Ndio tunamngojea hapa na amekawia. Sijui ulisham mtu ama ni yeye amefika. Acha tu mimi ndio nimfungulie. Mbona uko na wasiwasi?
labda si yeye, ni mgeni wangu labda.
Ama acha tu mimi, kama ni mgeni wako si unajua mimi pia lazima tu nimwangalie. Ama
Ako na wasiwasi, anajua labda ni wewe.
yes mambo.
Poa.
Oh, ni sijui kama ni yeye.
Nini endelea hapa?
Karibu kwanza.
Kwanza nielezee huyu ni nani.
Karibie kwanza.
Siwezi kaa kwanza, ni uniambie huyu ni nani ndio nikae chini.
Wewe ulikuwa unataka nani?
Oh, wewe
Huyu ni mtu wangu.
Wewe umekuja salimia watu,
Sasa tuseme mtu mwenye sijui wewe ni nani kwanza.
Na hapo
Wewe
Fanya hivi.
unajua hapa ni wapi?
umekuja una
Mimi najua huku, ongojea kwanza, ongojea kwanza, hapana.
Karibu kwanza. Karibu nataka kukuelezea kama umekaa. Karibu.
Hapana, ongojea kwanza nieleze huyu ni nani.
Keti nikuelezea.
sawa, mimi niulize kwanza. Ulikuwa unajua hapa?
Hapa.
Eh.
Nafaa tu kujua lakini si ile sana.
So ashai kwambia hapa penye anaishi. So huyu ni nani?
Huyu ni mtu wangu. Huyu ni baby, huyu ndio baba wa hii mimba.
Mtu wako. Oh, Mama Kolo unasikia.
Umeona alafu? Umeona?
So wewe ndo umeseviwa wife 2. Ulishaingia kwa hiyo simu ukaona umewekewa wife 2, kumaanisha wewe ni wa pili, kuna wa kwanza.
Sijaingia simu yake. Simu yake ni ngumu sana mtu kuingia. Password kila mahali.
Sasa sasa huyu ndo wife wa kwanza sasa.
Unamaanisha bibi huyu wa kwanza ama?
Huyu ndo bibi yake sasa. Sasa sijui wewe umetokea wapi.
Aliniambia yeye bibi yake alifukuza kitambo akaenda. Sasa huyu anatokea wapi? Huyu.
Amesema nilifukuza kitambo.
Mama Kolo ulishafukuzwa wewe kumbe.
Sikia, nilifukuzwa wapi? Na mimi hapa ndio kwangu.
Sasa mimi sijui.
Siku gani?
Kitambo miaka kadhaa zimeisha, wewe ukuangi.
Hajawahi miaka hata mimi hajawahi nifukuza hata. Hata siku moja, hata kunipiga mume wangu hajawahi nipiga.
Bebu huyu ni nani?
Tulieni kwanza. Wewe nani amekuletea hapa?
Simu zangu ushiki, sijui ati kazi za sijui ni kazi za nje nje unaenda. Kumbe hapa ndio kazi za nje, si ndio?
Kuna mtu amekupigia simu ndio wakuja. Si ndio?
Wewe sijali, mambo na kumpigia simu msijali, mimi ndio nimempigia simu.
Sasa mimi sijaongea, huyu mwenye amekupigia amekuintroduce, mimi sijaongea.
Sasa
Nilikuambia mke wangu wa kwanza alienda, si ndio?
Uliniambia muliapati kitambo.
Lakini hakuna mahali nilikuambia haezi rudi.
Huku niambia kitu kaa hiyo.
So inaweza kuwa alirudi basi.
Sasa inaweza kuwa unamaanisha nini? Si uende tu straight to the point alifanya.
Sasa ndio maana nataka kukuambia. Sasa nilikupenda na mtu kwa hiyo wakati ningekuambia ukweli labda ungenikubali.
Ulinipenda, sasa wewe unipendi tena. Juu hiyo ni kama ni past tense, ulinipenda.
Hey. Maajabu ya Musa.
Sasa juu sitaki kuishi kwa giza, sasa ndio nataka nikuambie ukweli.
Yaani hata kuongea unashindwa eti nilikupenda.
So hiyo ni ya kitambo.
Mama Kolo, Mama Kolo, sasa hii kitu mmefanya, lazima tu sasa niseme niweke vitu straight.
Hey. Tena na mimba. Una watoto, sijakuzalia watoto. Sijakuzalia watoto. Sasa ndio umeenda
Raf, sasa wewe ndio chairman wa hii meeting. Mmefanya hii kitu ikakuwa hivi. Sasa lazima tu nikuwe wazi juu sitasema sipendi.
kuwa wazi, kuwa wazi manake mimi sielewi hapa kwa maana
Mimi tu inaniuma Raf.
mm,
Huyu mtu wangu yeye, mimi nakaa kwa manini, kwa ploti. Kumbe yeye huku yeye amejenga nyumba yako na bibi wanajenjia maisha, mimi naye nalanga kwa ploti.
unakaa kwa plot.
So kaa hako ni siku moja ama masaa amerudi ati nimepigiwa simu sijui naenda kazi sijui wapi, sijui wapi. Kumbe hapa ndio unakujanga kazi daily.
Wewe na wewe ungetafuta bwana wako na wewe ukae naye mjengewe nyumba.
Na sasa kama alinipenda mimi na bado mimi nilijua ulienda some years back, ulienda.
Alikupenda wewe hakujua kama kuna bibi. Nilienda wapi? Si ungechunguza useme huyu ako na bibi ama hana. Si ungeangalia.
Mi singekuwa mimi ninayo tabia ya kuchunguza nini nini juu bado mimi tulikuwa tushapendana na yenye ili happen ili happen. Wewe ulifukuzwa, wewe yuko.
Sasa wewe umekuja umepata nyumba, mimi niko kwangu. Ulikuwa unasemaje?
Sasa situation ni mimi siendi.
Uendi wapi? Hapa ni kwako.
Mimi siendi, sibanduki.
Hey! Kama unataka kujua mbivu na mbichi ni leo.
Aya sibanduki mtu wangu.
Hey,
Mama Kolo,
Siendi.
atabanduka nini? Mama Kolo nini?
hakuna haja tupige kelele.
Mama Kolo nini?
Venye mmetaka ishakuwa.
Wakati mmepatana, mpatane huko, si hapa kwangu.
Sasa huyu mlikuwa mtaka kujua
Utaka mtoto wangu alelewe kwa Malandi.
Nani?
Mtoto wangu alelewe kwa Malandi.
Nilikwambia uzae, nilikwambia upewe mimba, nilikwambia uende we.
Tulipendana. Wewe hukukua. Wewe yuko, wewe ulienda.
Hey.
Sasa mimi sijui mimi umetokea wapi.
Niende wapi?
Wewe ulienda.
Niende wapi?
ni mimi mtanisikiza ama ni nyinyi mtaongea?
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Na wewe nasema vitu zako eh.
Mimi ndio nataka kuongea na hivi ndio final venye nasema. Wewe ni mke wangu, sijakataa, hatujawahi kosana ama nini, lakini huu pia ni mpenzi wangu
Nakwambia leo mtajua mjui.
na
Naona mnijui vizuri.
already Mungu ashatubariki katikati yetu na yeye.
Amnijui vizuri.
So siwezi acha damu yangu iende ikateseke na niko
Hey. Hey, damu ya nani? Damu ya nani? Si muende mpeane damu zenu huko.
Wapi? Si ndio boma ama?
unless kama siko.
Si muende mpeane huko.
Si ndio boma?
Boma gani?
So ni tuelewane venye sasa kuanzia hapa tutakuwa sawa.
Hii ndio boma.
Mama Kolo.
Kuelewana na nani?
Wewe kama mke mkubwa na umkaribishe kama mke mdogo.
Hey. Hey. Nimkaribisha akae wapi? Akae wapi?
Niutikie the fact.
Wakati ulikuwa na shida, wakati tunalala chini tunatumia stove, huku muona huyu. Si muende mwanze hivyo na mjenge yenu.
Hiyo wakati hakukuwa.
Si hakukuwa wapi? Kwani wanawake walikuwa wameisha? Wanawake walikuwa wameisha?
Yeye ndio hakukua.
Oh, endeni mwanze yenu.
Mama Kolo, niitikie tu mimi, niitikie mimi hapa, mimi sitoki hapa, mimi sitoki hapa, hapa nimekuja.
Nimesema tena msiniongeleshe, mnataka mnataka kunipandisha mashetani. Mnataka kunipandisha mashetani yangu.
Unataka mtoto wangu alelewe wapi?
Tuongee kama watu wakubwa.
Mtoto wangu alelewe wapi?
Sasa majirani, mnataka
Mimi niko hapa.
Mnataka kujua vudu zangu.
kuinvolve majirani pia kwa hii issue.
Mnataka kujua mashetani yangu.
Mimi niko hapa.
Mama Kolo.
Hey.
Naitwa Sibanduki. I'm here to stay.
Ni
Hey, kuna panga ingine kali hapo ndani. Nataka kwenda kuichukua sasa na mtatoka saa hii mbio.
Hakuna
wewe ndio umeleta hizi vitu. Mambo ya wewe ndio umetaka mambo na simu.
Nani ameleta?
Nimejaribu kukataza.
Sasa ndio nimejua, nilikuwa nataka kujua. Sasa nimejua mpaka uko na mtoto.
Sasa juu umejua. Sasa si sasa
Si utoke na huyu mwanamke ni nini?
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Hapa ni kwako.
tuongee.
Ni kwako.
Tunaenda wapi? Sio ndio kichwa. Mimi niko hapa, mimi sitoki.
Yaani wewe umepata nimetengeneza wewe ndio uingie.
Mimi tunaenda wapi?
Nimepata nimetengeneza uingie.
Hapa mimi sitoki, ni wewe
Endeni mwanze yenu.
Hakuna mahali mtu
utoke juu wewe yuko.
Nasema mtaenda kuanza yenu, si hapa.
anaenda, tunaishi hapa wote. Sababu sasa tushajua ukweli wote.
Unaishi na nani hapa? Anaishi wapi? Kwa nyumba ya nani?
Si tunaishi hapa mpaka yeye pia apate kwake.
Kwa nyumba ya nani?
Na mimi siko ready kukaa na huyu.
Naona Rafa hao wanijui.
Mimi siko ready kukaa na huyu.
Wacha nikuje, hao namjui vizuri nyinyi.
Mama Collo unaenda wapi?
Mimi siko ready kukaa na huyu.
Ona. Wewe unajua.